Upande wako. Kwa hivyo tunasema kwamba simama na Yesu na yeye atasimama upande wako.
Na ukunywe maji ya uzima.
Nikiangalia upande wangu naona kwamba mwanadada mrembo anajiunga nasi, labda kuja ajitambulishe kwenye akuja ajitambulishe kwenye kanda, akasema kwamba
Atuambie jina lake ni nani? Ah, na, na kwamba amemkubali Yesu.
yeye ushakunywa maji.
Nimekunywa maji kabisa.
Karibu sana, utukaribia kwenye kamera.
Kwanza labda useme kwamba wewe mwenyewe ukuje mbele ya kamera useme kwamba wewe unajiita nani pale.
Eh, karibu tu hapa tu. Mm.
Nami najiita Teti Wangoi.
Teti Wangoi.
Naam.
Umemkubali Yesu wewe?
Ah, kabisa kabisa.
Eh,
Naam.
Labda Tati, nikuulize swali.
Ehe. Mhm.
Uhosia upi ambao unawapa vijana ukizingatia kwamba leo ni siku ya Ijumaa
Juma.
Mhm.
na unapata kwamba leo ndio vijana wengi wanajiachilia, wanasema kwamba sisi tunaenda kwenye klabu fulani, tunaenda kujirusha, tunaenda kujumuika pale, tukakunywe, tukafurahie.
Mm.
Uhosia upi ambao unaweza ukawapa vijana kama wale?
Mhm. Niruhusu niwaambie kwa Kiingereza.
Yes.
Haina, hamna neno.
Hamna neno, hamna neno.
Hata kama iwapo sisikii Kiingereza, nitabambanya bambanya.
Bora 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 ujumbe uwafikie, bora ujumbe uwafikie.
Ehe. Naam, bora wasikie.
Naam.
Mhm.
I'll tell them
Mm.
that in this life, everything we do have consequences.
Mhm.
Be it good, be it bad.
Yes.
As you do everything you're doing to enjoy your youth, be careful and ask yourself where you are heading to.
Yes.
My dear friends, you are still wet behind the cars. Be calm and wait for the right time.
Ah, ujumbe wa kutia moyo kabisa.
Wow. Wow. Mpenzi msikilizaji, mpenzi mtazamaji.
Eh, unasema mwenye msikio na asikie.
Mhm.
Mm-hmm.
Nasema kwamba kila kitu kinakuja kwa wakati wake. Unaposema kwamba mambo yanakuja kwa wakati wake, unanikumbusha kwamba kuna ule wakati katika maandiko pale
Ndio.
Mm-hmm.
tunakuja tunapatana na huyu mwanadada ambaye alikuwa anaitwa Penina, alafu tukakuja tukapatana na huyu mwanadada mwingine alikuwa anaitwa Hana pale.
Mm-hmm.
Unapata kwamba wanadada wawili,
Ndio.
Mm.
Penina alikuwa amejaliwa watoto mbele ya Hana pale. Kwa hivyo unapata kwamba Penina akawa anamkejeli Hana pale akimwambia kwamba wewe Hana, mambo yako vipi?
Mm-hmm.
Mbona wewe hupati mtoto mapema kama wake wenzako, kama wanadada wengine pale? Lakini unapata kwamba ni kwa sababu wakati wa Mungu haukuwa umefika pale. Lakini unapata kwamba wakati wa Hana ulipofika pale, unapata kwamba Hana naye akakuja akajaliwa na mtoto pale. Kwa hivyo unapowaambia kwamba vijana wetu wakakuwe calm pale, natumai kwamba ni jambo na uhosia ambao ni uhosia dhabiti, uhosia maalum sana kwa vijana wetu pale nje.
Mm.
Kwa hivyo nasema kwamba napoingia katika wikendi pale, waendelee kukaa wakiwa wametulia pale, wakuwe calm.
Mm. Naam.
Shukrani sana Titi, ubarikiwe na ukuwe na wikendi njema, si ndivyo?
Asanteni.
Ama pia wewe ulikuwa unaenda katika labda.
Ah,
Shukrani sana, wacha tukapate kibao chake Gloria Muliro akisema kwamba maanake naona kwamba kuna viongozi.
Tukifunganya funganya, naona muda umeyoma, vijana wamejaajaa studioni.
Mhm. Kwa hivyo wacha tukacheze hiki kibao na tukisema bye bye.
Aki.